Nasikia njaa, sema tu kweli.
Si hatuhisi njaa. Sisi ni wangwana.
Oh, sawa.
Kula chakula ni chako.
Wangwana wako sawa. Sisi tumesema acha leo msaidizi wetu ashibe, asikie
Naam.
Unajua
vizuri.
wewe unaongea na nguvu. Lakini pepo mnene bado sikuoni mzuri. Wewe umepika.
Muungwana Abubakar, unaweza muelezea?
Naam.
Kabla awasili tulikuwa tushajitibu ilivyofaa.
Kabla uwasili tulikuwa tushapata mapochopocho yetu.
Shika nipanguze panguze mate.
Si langu ni lako.
Oh.
Hayo yote tuliandaa juu yako, usiwe na wasiwasi.
Ndio. Abubakar wewe unakaa unatamani. Unaweza kaa njaa siku mzima hapo.
Adi wa badaa adi.
Adi Wabada Adi.
Adi wa badaa adi. Muungwana, hii ni mkutano ambayo nataka tuzungumzie yale yaliyofanyika na yale ambayo tutayafanya siku hii ikiendelea. Na kwa hivyo nakumbuka ile siku yule Mtume Aziz aliwaokoa Raf, Mark na yule mtoto wake Raf, na hiyo ikuwa kati ya mipango tuliyokuwa nayo, si ni kweli?
Ndiyo,
Na nilisikitika kwa kuwa sifahamu huyu Mtume Aziz anazitoa wapi nguvu zake ili atekeleze mambo kama hayo. Nilishangazwa. Ila yule Raf bado ni jiwe.
ndiyo mtukufu.
Sifahamu kule aliko, alipoenda nao alifaulu kuwaweka wapi. Hiyo ndio swali ambayo najiuliza. Lakini furaha yangu leo hii ni kwamba mama mtukufu bado hana hasira kuu. Furaha yangu ni kuwa tulivyokuwa huko, ulishuhudia kuwa alituongeza nguvu na kutuambia kuwa tuendeleze matakwa yake. Si ni kweli?
Ndiyo mtukufu.
Na ningependa kujua kama kuna taarifa yoyote ile ambayo unaweza kuwa ulifaulu kupata.
Mtukufu.
Ndiyo.
Mkuu Adi na mkuu Adi wa Badan kwa sasa bado hajanieleza chochote kuhusiana na mambo inavyoendelea. Bado hajanipa taarifa yoyote.
Hakuna shaka. Nafahamu kuwa watazungumza nasi haraka upesi. Si ni kweli?
Naam,
Ila shida moja ambayo niko nayo ni kwamba yule Diana inaonekana bado anakatiza nguvu ya mitambo yetu ambayo ni televisheni tukufu la Jehanam. Lakini bado hataweza. Lazima watukufu wafaulu na jina yake mama mtukufu ifaulu pia. Si ni kweli?
ndiyo.
Na kwa hivyo inahitaji tupange mikakati kwa kuwa hatufahamu kule yule Aziz aliwaficha wale waja, ila kuna jambo moja alisahau yeye kama Mtume Aziz.
Nilijua nakuwa mjanja sana.
Alijiona kuwa mjanja, ila afahamu sisi ndiyo wajanja zaidi.
Ndiyo, wajanja.
Afahamu hilo,
Sisi ni wajanja wangwana.
wajanja wangwana.
Wangwana.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Hakufahamu moja, hakufahamu jambo moja.
Ndiyo, nakufahamu.
Inaonekana alikuwa na haraka ya shughuli.
Ndiyo,
Hakufahamu kuwa kuna jambo moja alisahau. Alisahau kuwa kofia tukufu lake Mark alielekea nayo alipowachukua.
ndiyo, ndiyo.
Uliona hilo?
Nilifahamu mtukufu.
Afahamu kuwa sasa hivi kule hilo kofia liko, tunafahamu vyema kule Mark yuko, ila tu jambo moja ndiyo linaleta tashwishi.
Naam,
Yule Raf na mtoto wake yule Mtume Aziz aliwaweka wapi? Ila Mark naye tunafahamu yuko wapi, kwa kuwa tunapata hewa kutokana na hilo kofia, si ni kweli?
naam. Ni mitambo yetu hiyo.
Ni mitambo yetu. Hakufahamu, hakufahamu. Na kwa hivyo inahitaji tumlete huyo Mark hapa atueleze kule Raf na mtoto wake Raf yule Aziz aliwaweka wapi, si ni kweli?
Ndiyo,
Nafaa tumlete atueleze.
mtukufu. Lakini huyu Mark ndio tuweze kumshawishi atuelezee. Unaona tunaweza tumia njia gani?
Ni kweli, ni kweli. Kwa kuwa yule Mark sidhani kwa sasa atashawishika kutueleza ukweli,
Ndiyo,
kwa kuwa inaonekana ametuona sisi kuwa wabaya, lakini kwa kweli sisi ni wabaya, hatuna huruma na yoyote ambaye anapinga mipango ya mama mtukufu.
ndiyo. Mbona tu naye? Ndiyo, ndiyo,
Sitakataa, sisi wangwana ni wabaya, sitajiita mzuri.
ndiyo.
Si ni kweli?
Hatuwezi jiita wazuri.
Hatuwezi jiita wazuri.
Ndiyo,
Yule anayepinga mama mtukufu, ubaya wetu utaelekezwa kwake, si ni kweli?
lazima atakiona. Ndiyo,
Yule Mark inahitaji tutafute jinsi kuu ya kumshawishi ili atueleze siri kuu kuhusu Raf na yule mtoto wake Raf kule Mtume Aziz aliwaeka.
ndiyo, ndiyo, mtukufu.
Ndio.
Na nimepata kitu ambacho tutakitumia.
Una jawabu kwa swali letu?
Nina jawabu, nina jawabu. Huyu Mark ni mpumbafu sana,
Ni kweli, ni kweli.
na vitu za kipumbafu ndio zinaweza mshawishi.
Ni kweli, ni kweli.
Unaonaje tukimpa kitu kama chakula hivi, kinywaji hivi, mambo kama hiyo?
Ni kweli, ni kweli. Kwa kweli atashawishika, ni kweli atashawishika.
Ndiyo, unamwelewa yeye ni mpumbafu. Ndiyo,
Akiona kitu kama vyakula hivi atashawishika, si ni kweli?
naam, atashawishika yule.
Kwa kuwa tutamkaribisha hapa na uzuri kuu mpaka aamini kweli hawa watu wamemuonekania leo.
Naam,
Hapo ni ukweli umesema.
ndiyo,
Kweli Mungu ana Abubakar. Akiona mapochopocho kwa kweli atashawishika.
naam,
Huyo Mark Huyo Mark lazima tumvute hapa. Na ni kweli lazima atasema ukweli. Kwa kweli. Atashawishika akiona vyakula. Ni kweli. Hivyo basi tukimleta hapa ale kwanza, alafu tumuulize, wewe kama msaidizi wetu unaweza kuwa na taarifa yoyote kule Aziz alioweka? Ni hivyo.
Ndivyo.
Hilo ndo swali ambalo tutamuuliza, si ni kweli?
Ndio.
Ni hivyo.
Kwanza mtukufu, tunaweza muuliza wakati anaendelea kupata.
Umesema kweli.
Na hapo Ndio.
Asimalize kwanza. Tumuulize wakati anaendelea kula, si ni kweli?
Anaendelea kula. Kwa sababu hapo atakuwa ameshawishika sana.
Aseme tu kweli mara moja, si ni kweli?
Atakuwa na wakati wa kufikiria aseme au asiseme, kwa sababu atakuwa ameona si ni wazuri.
Ni kwa kweli. Kwa mara ya kwanza wangwana wataonekana kuwa wazuri.
Ndio.
Ni kweli. Kwa mara ya kwanza tutaonekana kuwa wazuri.
Na Mark ni mpumbavu. Atatuona kasi ni wazuri.
Ataona kama tunajiunga na yeye tena, si ni kweli?
Atatimiza.
Lengo letu la leo.
Na atatimiza. Ndio.
Na Abubakar,
Naam.
kwa kweli huyu Mark inaonekana anapishana na vile tulimweka awe. Kwa kuwa unakumbuka ile siku alisema vipi? Ni heri tumwangamize yeye, lakini yule mtoto Arafa abaki.
Naam.
Unakumbuka alisema hivyo?
Alisema hivyo.
Inaonekana pia yeye kidogo kidogo ana roho ya utu.
Naam. Na hilo alistaki.
Halitakikani karibu na wangwana.
Ndio.
Roho ya utu halitakikani miongoni mwa wangwana.
Utu ni upumbavu.
Utu kwa kweli Ni ukweli umesema.
Ni upumbavu.
Ni kweli.
Hatustahili kuwa na watu wenye utu.
Ndio, ni kweli. Katika kitabu cha Jehanamu unaweza fungua mstari wa 66
Naam. Naam.
uone linasema nini kuhusu utu. Utusomee hapa usikize linasema nini.
Mtukufu. Kitabu cha Kabak mstari wa kwanza linasema, walio na utu hawastahili kuwa karibu na wangwana.
Ndio. Ndio hiyo. Umeona kweli?
Ndio, imeandikwa kweli.
Ni kweli. Hiyo ndiyo amri kutoka katika kitabu tukufu la Jehanamu.
Naam.
Na kwa sasa Ngwana Abubakar, inahitaji tumvute yule Mark hapa, kwa kuwa tutatumia mitambo ambayo ni hilo kofia lake.
Ndio. Naam.
Na Aziz alifahamu kuwa yule Mark alisalia na hilo kofia. Si ni kweli?
Naam. Ama kuliona.
Hakufahamu. Yeye alijiona mwokozi akasahau kuwa
Mark alibaki na kofia.
Mark Alibaki na kofia.
Wangwana si ni wajanja.
Sisi ni wajanja.
Ndio.
Na kwa sasa hivyo tuanze mazingaumbwe ya kumvuta huyo Mark aje hapa. Baka
Na mtukufu.
Na naonelea hilo chakula liwe limefika, likuwe limewasili, kwa kuwa nashuku huyo Mark atakataa kukila kwa kuwa
Naam. Tukimleta kisha tulete chakula.
Ni kweli.
Tukilete
Atakuja na njaa na hasira, akatae kufuata maagizo yetu.
Naam. Ndio.
Si ni kweli?
Naam mtukufu.
Kwa hivyo tukilete hikyo chakula kwanza,
Naam.
kisha tumvute yeye akipate kilishawasili. Si ni kweli?
Naam mtukufu.
Tukivute hikyo chakula. Aliwala wabadaa aliwala.
Aliwala wabada aliwala. Aliwala wabada aliwala. Aliwala wabada aliwala. Chakula cha Mark kiwasili. Kiwasili. Abubakar,
Naam.
chakula ndicho hicho kimewasili.
Naam.
Na nafahamu yule Mark akiona hivyo hatakuwa na budi ya kufuata maagizo yetu, si ni kweli?
Lazima atakila.
Lazima.
Naam.
Na kwa hivyo sasa itatubidi tumefanya mazingaumbwe tumvute huyo Mark aje, si ni kweli?
Ndio mtukufu.
Ni sawa. Adi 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 wabada adi adi wabada adi aliwala wabada aliwala aliwala wabada aliwala. Mark wasili miongoni mwa watukufu.
Na hizi ni nini? Unajua nilikuwa na hasira lakini. Huu ni mambo. Na hii si mkojo yako. Na hii nakata. Unajua mimi ikifika mimi siambiwi karibu.
Hakuna, usiwe na shaka.
Oh, na shaka zuri. Sawa.
Umekaribishwa ule
Na hii ni nini?
mapochopocho hayo.
Hey! Yes, mimi
Fungua unavyotaka, chukua muda wako, usiwe na wasiwasi.
mimi mahali naonana chakula unajua mimi hata singojangi mara ya pili.
Uchunge kisianguke.
Ukisema nangoja mara ya pili, unaweza sikia wachana hiyo chakula ni ya jamaa mwingine hapo.
Hakuna anayekukataza, kula tu,
Ati hey, ma, wachana na hiyo chakula. Ati ilikuwa sijui ya mtu mwingine, sijui. Huyo mwenye atakuja shauri yake, yatanunuliwa ya. Mimi hata sitaki kujua. Ngoja.
kula kula, usiwe na shaka.
Bwana kama ilikuwa mtu mwingine shauri yake. Kwa sababu bado unajua chakula.
Hiki ni chako, tumekiweka hapo ili wewe pekee ule.
Chakula unajua ukiendelea kungoja.
Ndiyo mtukufu.
Si ni kweli Abubakar?
Mark, kula chakula.
Usiwe na shaka,
Bwana nawaambia
utumie hata hiyo panguza mdomo,
Naam.
na hizi ni tishu. Hapana.
usiwe na shaka.
Makula bwana. Unaweza sikia ati hiyo chakula ilikuwa ya mtu mwingine. Hapana, shauri yako.
Chakula ni chako, kunywa kinywaji, usiwe na wasiwasi.
Abubakar onja.
Ni chako.
Shauri yako. Unajua unatamani. Ndio maana unakuwanga pepo mnene. Unatamani bwana. Lakini
Ni chako Mark, kula.
Chakula ni chako, wangwana wako sawa, wangwana wako sawa,
onja hapa.
sisi tuko sawa,
Najua harufu inakuvutia. Mapepo zinasikia njaa. Kwani unajua hii pepo mnene? Najua anasikia tu harufu anasema, "Hey bwana, si huyu mtu alikawi."
sisi tuko sawa, usiwe na wasiwasi.
Hapana, wewe uko sawa. Lakini Abubakar uko sawa. Sema tu ukweli.
Mi niko sawa.
Abubakar ako sawa.
Mark, chakula ni chako.
Chetu tulishakula kabla ya kuwasili hapa, tumeshiba, tuko sawa. Hiki ni chako.
Hebu sikia harufu. Unaona ni pepo mnene. Tunaona anatamani. Pepo mnene anatamani.
Anakibariki.
Naam. Bakuli.
Na mbona namwaga mate hivyo? Pepo munene unasikia njaa, sema tu kweli.
Si hatuhisi njaa. Sisi ni wangwana.
Oh, sawa.
Kula chakula ni chako.
Wangwana wako sawa. Sisi tumesema acha leo msaidizi wetu ashibe, asikie
Naam.
Unajua
vizuri.
wewe unaongea na nguvu. Lakini pepo munene bado sikuoni mzuri. Wewe ndio umepika.
Muungwana Abubakar, unaweza muelezea kabla ya wasili tulikuwa tushajitibu ilivyofaa.
Naam. Kabla uwasili tulikuwa tushapata mapochopocho yetu.
Shika nipanguze panguze mate.
Si langu, ni lako.
Hayo yote tuliandaa juu yako, usiwe na wasiwasi.
Ndio. Abubakar wewe unakaa unatamani. Unaweza kaa njaa siku mzima bwana. Abubakar.
Mimi sina njaa, Mark. Chakula ni chako. Unataka tujirudie mara ngapi?
Wewe nikugawie kidogo. Ni kama uko na njaa. Ndio hii. Karibu. Ala, huyu mtu anataka chakula lakini anataka kusema.
Chakula ni chako Mark.
Ni chako.
Na kwanza kukuita hapa, kabla uzungumze, unaweza kunywa kinywaji kwanza ili tukuulize swali fulani hapo, swali kuu muhimu.
Ndio.
Umefanya vyema kuwasili.
Unajua huwezi niambia kitu nikule baada ya nikisha kula omena yangu. Mimi ndo naamua. Mark kunywa mkojo ya Abubakar ama hii.
Oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Kwa sababu Abubakar wewe unakaa huwezi. Wewe sikuoni mzuri. Unajua kwa nini unaniambia nikunywe? Sawa.
Hiyo ni sharubati, usiwe na shaka, ni sharubati.
Ati sharubati. Kwani umeikaranga na shati? Hii ni shati imechemshwa.
Hapana.
Maana anasema masharubati.
Sharubati, sharubati ni maji matamu.
Hilo ni sharubati. Kwa kweli muelezee ni kama elewi lugha yako.
Oh. Unajua mimi nimesikia shati.
Ni maji matamu.
Nikadhani kwani shati pia siku hizi inachemshwa? Sawa. Kama hata ni shati mmechemsha bwana, ni tamu sana.
Na Mark, usiwe na pupa sana. Chakula ni chako, hakuna ambaye atakunyang'anya. Ama ni vipi Abubakar?
Ni kweli. Sisi Mark, unasikiza chakula kikoje?
Hii chakula bwana. Abubakar bwana, hii chakula yani. Nilikuwa na njaa nyingine mbaya. Sasa nikasema, ai, hapana. Nasikia nguvu ingine inavuruta Maka amekaa. Anasikia nguvu inamvuruta. Mark, wewe inzi bwana. Toka bwana. Nenda tafuta chakula yako. Sasa nini? Nikasikia nimevutwa. Mimi nimefika hapa bwana. Sasa mimi bwana. Ona inzi. Sote inzi ama ni mmoja wenu. Haya, shida ikidandia chakula yangu hapa.
Kula, usiwe na wasiwasi.
Ama unajua pia inzi inaweza kuwa ni mtu.
Nikuulize Mark.
Na mmoja mpea chakula.
Hapana.
Sasa.
Hiyo haituhusu. Kwa kweli tumekuita hapa hivi leo ufurahie na pia utusaidie kimawazo kidogo.
Kimawazo kwani mmeshindwa kufikiria?
Tuna swali linalotusumbua akili.
Naam.
Oh, mimi ndo naweza jibu.
Naam.
Ni wewe unaweza tujibu.
Ndio maana tumekuandalia. Mark, ni chako.
Kwa kuwa ndio maana wewe ni msaidizi wetu.
So karibia.
Ni chako hicho.
Najua uko na njaa.
Chakula ni chako, usiwe na shaka Mark.
Oh, sawa. Mimi naona mimi si mchoyo. Najaribu kuwapea mmekata.
Tulikuandalia, wewe ni msaidizi wetu.
Naam.
Usiwe na wasiwasi.
Na leo mmekuwa wazuri kiasi gani?
Wangwana ni mambo ya wangwana.
Ni mambo ya wangwana, huwezi elewa hiyo.
Sasa vile unachekanga. Wewe vile unachekanga na tunaanga unacheka kama mtu. Si mtu mwerevu, mtu mjinga sana. Lakini hiyo kucheka yako.
Mark, usiwe na wasiwasi.
Hebu cheka tena nisikie.
Endelea kula, usiwe na shaka.
Kwani huyu ni pepo shai? Pepo shai haitaki kucheka. Na leo mmekuwa wazuri bwana.
Tuna swali muhimu kwako Mark.
Utusaidie kimawazo. Kwa kuwa tumekuita hapa, ni kweli?
Ndio.
Unajua mapepo amekufundishwa table manners. Mtu hafai kumwongea kikula.
Ndio maana nilikueleza unaweza safisha koo na sharubati.
Ndio.
Hiyo shati. Unajua nikienda kwa hoteli ya Kinuthia nitamwambia.
Kunywa, kunywa, kunywa.
Hii mkojo ya Abubakar. Unajua unanilazimisha kwa nini?
Hiyo ni sharubati.
Tungoje bwana. Kwani unanipanga?
Ni sawa. Kwa kweli Mark, swali ambalo tungependa kuuliza ni yule Mtume Aziz.
Unamtaka?
Hapana.
Namba yake sina. Unajua ningekuwa namba yake ningekupea uchat na yeye. Na unajua kwa sababu Bakari mwili yake. Ah, mnafanya na yeye mapenzi mzuri sana.
Hapana. Swali langu ni
Ama unataka nini? Sawa.
yule Abubakar aliwapeleka wapi alipoondoka na nyinyi?
Mtume Aziz aliwapeleka wapi?
Alipoondoka na Mark,
Naam.
lile jiwe na mwana wake
Nikubakishie.
Lako.
Raf,
Mark, tueleze
aliwapeleka wapi?
aliwapeleka wapi yule?
Hebu rudia. Unajua ningekula.
Swali ni hivi, yule Mtume Aziz,
Hebu kwanza cheka.
usiwe na shaka, nitacheka, nitacheka, muda utafika ambayo nitacheka.
Ah, hebu cheka kwanza ni. Sawa.
Si ni kweli?
Ndiyo, mtukufu.
Ni kweli. Yule Mtume Aziz,
Wewe pepo mnene, unasema nisikubakishie.
chakula ni chako, ni yeye aliandaa, ako sawa.
Jina langu ni Abubakar.
Oh. Si pepo mnene. Lakini unajua unakuanga mnene sana.
Achana na Abubakar.
Oh.
Ni swali tunakuuliza, inaonekana hutaki kujibu, na wangwana wamekuonyesha ukarimu ambao hawana.
Naam. Ukarimu tuwakuonyesha wewe ambaye hatujaionyesha mtu mwingine. Na ni nini hutaki kujibu swali wewe?
Ndio nimesema. Bwana mrudie kidogo, sikuwa nimeshika.
Ndio maana nilikueleza usiwe na pupa.
Na pupa.
Chakula
Unajua pupa ninasikianga inakuanga mayai ya spider. Hiyo pupa. Ama ni papu. Sa pupa. Lakini si ulisoma. Pupa zinatumika inakuanga nini?
hiyo kwa kweli
Na zinakuanga ile mayai ya spider.
si lugha chetu.
Pupa. Pupa. Ama papu.
Si ni kweli?
Sa.
Hilo si lugha chetu kama wangwana.
Mark, tunataka tu tujibu swali tunakuuliza.
Nikubakishie.
Tumekuita hapa kama msaidizi wetu, utusaidie kimawazo na tujibie swali hii ambayo imekuwa ikitudunga akilini kama mishale.
Na niwaulize. Kwa nini mapepo hamwezi fikiria mpaka mwaka kule?
Huyu ndio msaidizi, ndio maana tumekuandalia mapochopocho hayo ili utujibu ukiwa uko sawa.
Oh, sawa. Sasa nikunywe hii.
Ndio.
Aina mmeniwekea tishu nikimaliza naenda choo.
Naam, nauliza
Hiyo ni
Na kwani popo zangu ni kubwa kama za huyu? Kwa sababu huyu mtu unajua, niko sure vile ni mnene. Anatumianga tishu moja peke yake. Siku moja, hata siku moja. Akiingia kwa choo. Sasa mimi mnaniwekea nini? Inaitwa tishu mingi hivi za kazi gani?
kwa kweli Mark, hatufahamu unachosema
Naam.
kwa kuwa ni kama uelewi si ni wangwana.
Oh.
Yeah. Kuna lugha ambayo sisi hatufahamu.
Naam.
Umesikia amecheka. Unaona mimi nikisema acheke anacheka hivi. Na unajua unacheka kama Rambo.
Ni sawa.
Unajua kucheka hivyo, eh? Nakwambia unaona? Ukicheka hivyo, watu wanaogopa. Wanasema, ah, na hii pepo sawa, nimenyamaza.
Tujakwambia unyamaze. Leo muda ni yako.
Naam.
Lakini swali ambayo nilikuwa nauliza ni hii. Yule Mtume Aziz alipoondoka na nyinyi
Na
aliwaelekeza wapi?
unajua pale mmenitoa.
Mark, jibu swali.
Na sinajibu, kwani wewe unaniambia nini wewe?
Abubakar, mpeleke polepole. Naelewa.
Nipeleke pole pole.
Ah,
Kama unapelekanga bibi yako mbio, mimi usinipeleke mbio.
hatuna neno, hatuna neno.
Naelewa. Naelewa we ni nani. Naelewa.
Unaelewa? Anasikia njaa.
Sawa Mark, ningependa kufahamu yule Mtume Aziz aliwaweka wapi alipoondoka na nyinyi, wewe Raf na mwana wake Raf, yule mtoto wa Raf.
Unajua? Mimi hiyo siku mimi sioni. Macho yangu haioni. Mimi hata sijui. Unaona penye mmenitoa hapo hapo hapo. Hapo hapo ndio nilikuwa.
Hapo ndo mlikuwa nyinyi nyote.
Lakini hapo macho yangu haioni mzuri hapo. Mimi naona sijui. Hiyo nini mako ulikuwa unaona? Mimi hata sioni mzuri hapo. Sijui. Lakini penye mmenitoa hapo hapo.
Hapo hapo ndio mahali nyinyi nyote mlikuwa. Bas.
Na unajua
Abubakar, umesikia?
Ndiyo, nimesikiza.
Mlikuwa hapo nyinyi nyote.
Na wewe unaniuliza maswali mingi. Si nimekuambia ni hapa, lakini mimi sijui ni wapi hapa. Mimi macho yangu hapo haiko inaona.
Sisi nayo tunafahamu hapo ni wapi, ila hatukuwa tunafahamu hapo nyinyi nyote mlikuwa.
Na unajua nini? Oya.
Naam.
Unaona?
Umefanya vyema.
Mi hiyo chakula mmenipea. Bwana, kondomia wetu unajua hata hatuangi chakula. Ah, bwana kondomia wetu. Ala, bwana. Huyo mtu kwa nini mchoyo kiasi gani? Mimi nakwambia. Kondomia wetu hata umwambie nisaidie 2,000. Nisaidie 400. Kondomia wetu bwana hatuangi.
Unafahamu huyo pia yeye si mtu kama sisi.
Ndio maana mimi unaona hata nini?
Naam.
Wale watu mimi hata sitaki mambo yao. Kwa sababu chakula hata wanipati. Angalia nyinyi mnanipatia omena bwana na ugali. Na hii ni mboga ya kienyeji. Si nilikwambia wewe ni mkulima.
Ni mboga.
Ndio maana unaona mimi nang'ang'ana na hii pande yenu.
Naam, tunapenda hivyo.
Ndio maana wewe ni msaidizi wetu.
Naam.
Na umefanya jambo zuri sana kueleza kule mlikuwa.
Kwa sababu huku unaona huku kuna chakula. Bwana. Na mmejua aje Mark anataka chakula.
Sisi tuna utu.
Wewe uko na unasikia amesema ako na kutu.
Ni utu tunayo, ila si kila wakati tuna utu.
Sasa unajua kitu inabaki ni kama mmenipea. Unasikia?
Si kila wakati, si kila wakati tuna utu.
Wewe unacheka. Unajua mimi nimezoea pepo iko imekasirika. Lakini ona nyinyi mnacheka.
Leo tuna furaha, mbona tukasirike?
Naam.
Na ni sherehe yako,
Basi situweke ngoma basi. Tufanye basi. Na hiyo basi muite wanawake. Mimi napenda wanawake.
usiwe na wasiwasi.
Unajua kitu imebaki ni mkinipea chakula nipate nguvu.
Kula, kula.
Unajua ukikula hivi. Alafu ukuje upate mkombero. Unajua mkombero pepo?
Sielewi hiyo lugha.
Uelewe hiyo lugha ni. Unajua mkombero?
Kwa kweli sisi hatufahamu hayo.
Mkombero ni kijiti kingine hivi. Eh? Ukishakula ugali hivi. Alafu kule hiyo mkombero. Alafu ongeze na maji glasi 2. Mrudi munipatie Albert. Naweza rarua. Unajua inaongeza nguvu ya kiume mkombero. Alafu Albert nikimpiga miti mingi, mnaleta pitu gunia moja kwa sababu yeye ni pepo. Pitu moja haiwezi mtosha, labda gunia 2.
Kwa kweli hatufahamu, lakini umefanya vyema kutueleza kule yule Mtume Aziz aliwaona.
Na mko na ugali sosa.
Na kwa hivyo Abubakar,
Naam.
Kwa sababu
tunafahamu mikakati ambayo tunahitaji kufuata, si unaelewa?
hiyo ugali inaisha na mboga bado imebaki.
Ninaelewa mtukufu.
Tunahitaji
Wewe pepo mnene,
tuwavute hao wawili waliosalia,
Naam.
enda kwa jikoni upike ugali ingine.
tuwavute hao wawili waliosalia.
Kwa sababu
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
hiyo ugali inaisha na mboga bado mingi. Enda pika ingine.
Yule Mtume Aziz inaonekana hata kuwa amefahamu tumewavuta, si ni kweli?
Naam. Ndio.
Umewavuta kwa nini bangi?
Uzuri
Wewe apika ugali.
Mark ashatueleza walipo.
Mark ashatueleza. Na amefanya vyema sana kueleza, hata kama ni sisi tumefanya mipango yetu.
Atueleze. Naam. Si ati
Unasema anacheka kama mjinga.
sema ni yeye.
Mark, endeleza starehe yako, usiwe na wasiwasi.
Wewe. Ah. Ambia wewe apike ugali ingine.
Hiyo haijakutosha,
Wewe ndio ndio.
kitapikwa, kitapikwa.
Kama itapikwa saa ngapi na ndio hii mboga inabaki.
Utu yetu haielekezwi kila wakati. Utu yetu
Naam.
Kutu yako.
ni kwa muda tu, ni kwa muda tu.
Naam. Cheka kwa sasa.
Ugali alipia Abubakar amecheka.
Lakini lia baadaye.
Umesema kweli hapo, umesema kweli.
Na nini? Nadhani sijasikia hata ukiongea polepole. Nimesikia kitu umesema, lakini utajua pia mimi si mjinga. Ngoja.
Makula.
Amesema uendelee na starehe yako, hakuna ambaye atakusumbua.
Eh. Kwa hiyo umeona mimi ni mjinga.
Endelea na starehe. Na kinywaji, lakini
Na wewe mbona nani? Kwani umeweka sumu hapo?
muda ni yako, muda ni yako.
Naam.
Haya, ngoja nikule.
Muungwana Abubakar.
Ndio.
Unajua
Tuwavute kisha tutimize mikakati yetu.
Naam.
na hizi mkate zako unataka. Mbona sijaifika?
Yule Raf anastahili kutupwa kwenye bahari.
Hii ilikuwa mipango yetu.
Naam.
Na hata swim aje.
Na yule Aziz ndiye alitatiza.
Unajua nini mnakuwa wajinga.
Ni yeye.
Na niulize Mark, yule Raf bado ni jiwe mlipokuwa?
Eh? Eh? Mimi nimekuambia mahali tulikuwa mimi sioni.
Hauoni chochote?
Eh?
Lakini hapo mlipokuwa mlikuwa nyinyi nyote.
Wewe unataka nirudie mara ngapi?
Ni sawa, ni sawa.